Bana, asubuhi hapa stesheni tumefika kuzungumza na wadau kuhusiana na yale yanayoendelea hivi sasa. Nafahamu hii wiki kidogo imepoa, lakini kwa upande wa Young Africans wana kibarua chao tarehe 24 pale uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Vital O. Namuona semaji sasa hivi amekuwa ni rafiki wa wasemaji wa klabu ya Young Africans. Nipo na MZEE Masatu kuyazungumza yale ambayo jana nilisikia akichagizwa kwenye presi ya Ahmed Ally pamoja na Ali Shabani Kamwe. MZEE Masatu, hali gani?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida.
Naam.
Nafikiri tulizungumza mimi na wewe mawili matatu, nikamwambia wasione aibu wasemaji wengine kumfuata yule bwana mdogo Ahmed Ally wakapate darasa kidogo. Naona wamenielewa na wameitikia, wanakaa naye karibu waweze kupata mawili matatu.
Kuna darasa ambalo Ahmed Ally analitoa.
Alitoa kwa wasemaji wa Tanzania. Si jana ulikuwa unaona?
Jana niliona wakiwa kwenye kazi moja ambayo imewakutanisha.
Tayari kasha hapa sehemu na jana alikuwa anawafanyia interview, je, wanaweza wakamudu?
Kwa ile jana ilikuwa ni sehemu.
Semina jana yeye alikuwa kama mwalimu, je, alichowaingizia wamekishika?
Ndio maana kuna muda nilisikia anamwambia muite bosi, mkurugenzi.
Kwa sababu yeye kazi yake ashatoa taaluma. Ukishatoa taaluma kwa watu utakuwa uione taaluma hii wameipata, inaweza ikawa msaada. Kwa hiyo pale alikuwa kama leader tu, anawasikiliza kwamba vijana wanafanya nini, kitu kilichoingizia wamekipata. Mimi nashukuru katika hilo, nimshukuru Ally Kamwe, nimshukuru na mwenzake anaitwa nani yule Azam nani yule.
Ashimwibwe
Wote mimi nawashukuru kwamba wamepata mwalimu ambaye ni mkarimu, wamsikie.
wanafuata nyendo za Ahmed Ally.
Yule bwana ni yule bwana kabobea. Unaelewa? Sasa tunasema Ahmed Ally kafanyaje?
Amebobea.
Amebobea. Kwa hiyo hatuna mashaka. Kwa hiyo endelee kwenda kusoma, haina shida.
Lakini Kasongo alizungumzia kuhusiana na haya mambo ya comedy comedy, lakini anaendelea ndugu yangu, amuogopi kwamba kuna fine inaweza ikatoka.
Ahmed Ally ndio anasababisha ligi hii iwe na changamoto, iwe na furaha, iwe na ushabiki, iwe na ushindani kwa haya yanayotokea. Kama watu wanaweza kutaniana msibani, nini kwenye sehemu ya furaha kama mpira? Kuna wengine tu wachambuzi wengine akili zao wenyewe wanaangalia mitazamo yao wanaoiona wao wanaona ni sahihi, wakati sio sahihi. Mpira sio vita, mpira sio gomvi. Sasa hivi ndio furaha, dunia nzima inalilia, mashabiki wawe pamoja, si ndio? Hizi comedy sisi ndio tunazihitaji, ndio zinasababisha tuende mpirani.
Mna enjoy nyinyi mashabiki.
Yeah. Tunaenjoy sisi mashabiki. Hasa watu waletea kitu kingine ambacho wanachokiona kinaweza kutusaidia, Wamwambia Ahmed Ally usifanye hiki, ukifanya hiki kitakuwa ni bora zaidi. Mbona hawasemi? Wewe mwache Ahmed Ally afanye ajitawe na uwanja wake wote anavyotaka yeye, sisi hatuna shida.
Nimemsikia Ally Kamwe akisema vunja bei, funga funga, ameondoka bila kuagwa bana. Clatous pia hakuagwa na wana Simba. Hili limekaa vipi kwa upande wako?
Nani? Freddy. Sasa Freddy simekuwa zaru rafiki yangu, hata amemkuja hapa amemchukua na ndege kama mtuhumiwa.
Aha, Fred Michael Kobla.
Fred Michael, USM Alger amekuja kumchukua kama mtuhumiwa. Yaani amekuja kumpola kwa nguvu, ameondoka naye hata nafasi ya kuweza hata begi ameacha. Hatujajua USM Alger wameona nini kwa nani, kwa striker wangu. Ila mimi nimeumia sana.
Lakini mmeacha mali we.
Mimi nimeumia sana. Nimeumia isipokuwa viongozi ndio wanajua zaidi kuliko sisi mashabiki, na sisi tumewachagua kutuongoza. Niwashukuru tu viongozi wa Simba wanaoyafanya. Mimi sina pingamizi, lakini nimeumia. Mimi nilikuwa shabiki namba 1 Fred Michael Koblan.
Michael Kobran. Pengine halikuwa chaguo sahihi kwa kocha.
Kaniachia kumbu ano awale nani USM Alger ndio wameona kwamba huyu ndio striker anawafaa. Si kama sisi tumekwenda kuchukua kwao. Mpira ni biashara.
Au kuna mazungumzo yalikuwa mezani hapo?
Mpira ni biashara. Unajua Simba yuko kwenye mfumo wa jeneza. Narudia tena kwamba yani sisi mfumo wa Simba au kwenye mfumo wa jeneza.
Fanyie chukueni Ateba.
Simba inamhitaji mchezaji wake apate manufaa. Kokote akipata. Simba wapata timu tu, waambie viongozi wa Simba, jamani mimi nimepata timu kuna kiasi fulani. Simba anakuambia nenda. Simba wana roho mbaya.
Anakubaliki kwa mikono yote miwili.
Yaani Simba ndio muundo wake ndivyo ilivyo. Simba imeundwa wasomi.
Kwa hiyo kuna timu zina mfumo wa jeneza, ukiingia utoki.
Ukiingia umeingia, yani inakuwa kama tishu mpaka wakukamue kabisa. Ukiona wao wanakutema, wewe utakiwi na mtu yoyote.
Vitu vimeisha.
Yaani wewe utakiwi na mtu yoyote ukiona wao wanakutema. Lakini Simba ndio mfumo huo.
Yoyote ya wachezaji wa Simba wameenda, sasa huyu ni watatu atakuwa anaingia kwenye ligi ya Algeria. Nini siri ya iliyopo nyuma ya wale wachezaji ambao walikuwa wakiimbwa wafanyi vizuri, Ndo wale ambao wametoka kwenye nafasi ya tatu msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ndo hao hao tunaona kwenye anga la kimataifa bado wanakwenda na wanahitajika.
Jafet, nakueleza tena, Simba haijawahi kukosea katika usajili. Tangu nijue Simba nikiwa na kitimamu, Simba haijawahi kukosea. Unanielewa? Haya ni maneno ambayo yanatengenezwa.
Unakosea kwenye propaganda.
Propaganda ndio imekuwa kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanazoofisha Simba kwa maneno. Leo tunaambiwa Steven Mukwala hata siku 30 ndani ya Tanzania hajafikisha. Lakini tayari kashahukumiwa kwamba sio striker CFA. Sio, unaelewa?
Kwamba mnasifia mikimbio zaidi kuliko kufunga.
Unaelewa? Sasa mpira una procedure. Na kila siku mimi natoa mfano, kuna wachezaji wamekuja kwa wenzetu wamekaa miaka mingi ndio wameanza kuiti sasa hivi. Lakini mchezaji wa Simba anatakiwa aje awe kama chumvi au sukari. Kwamba ukitia kwenye kikombe hapo hapo na ukali uanze. Wakati wa kwao wanagema gema mpaka sasa hivi. Sio, unaelewa? Lakini hii ni mipango ambayo inatengenezwa nje ya uwanja, na mimi nawasihi wana Simba kila siku nawaambia tusipokee na utengenezwa nje ya uwanja, sisi wana Simba tukaja kuyapokea. Haya tunaweza kuja kutuletea shida. Juzi Simba kampiga mtu goli 3, ukiangalia mpira ule Simba kacheza peke yake kwa sababu sana mtoto ameshika moto. Ukimpa tena moto lazima afanyaje?
Haukatae.
Sasa wale Tabora baada ya kugundua kwamba watoto ni shughuli ndefu, wakaamua kwenda kukaa kwenye 18 yao, wakasema nyinyi Simba njooni, sisi hatuji kokote. Sisi hatutoki, alusogea kwenye 18 sisi hatutoki. Tulieni kwenye goli letu. Ndio bahati nzuri Mungu akanusuru, wamefunga goli 3. Lakini wangepishana tukakimbizana, tungeweza kupata magoli mengi zaidi. Lakini leo naliweza kusema oh, wachezaji watoto hawafai. Sasa mtu kwenye goli kaziba, hataki kucheza mpira, kakaa tu kazi yake kupiga mbele, mimi namleta mpira kwake, bado ni CV mimi napata goli 3. Kwa hiyo ni maneno yanatengenezwa nje ya Simba kwa sababu ya kutaka tu kuizofisha Simba na watu wanataka ukubwa wa Simba. Lakini Simba haijatengenezwa siku moja. Simba imetengeneza mizizi miaka mingi. Kwa hiyo kwa maneno ya kusema tu Simba ukaipromosha ni ngumu, na wakao shughuli wanayo.
Wanadai Tabora alikuwa ni wa kupokea kichapo kikubwa zaidi ya bao 3. Wao walikuwa wanataka bao ngapi?
Sasa sisi tunavyojua ushindi unaanzia goli 1. Wasubiri wao zamu yao ya goli 30, goli 40. Lakini nimeshachukua pointi 3 na goli 3.
Wanadai mme screenshot ule msimamo wa ligi kwamba wao wakicheza basi nyie mnapisha kwenye nafasi.
Hayo yameshapita, tunajua. Labda wakutana timu zao zile 7. Wakutana zile timu zao 7, hatuna mashaka, lakini sisi mwaka huu tunao.
Kwenye hizo timu 7 ambazo zinazungumzwa ni zipi na zipi zote?
Wewe unazijua Jafet, wewe mwandishi wa mchezo uliyobobea usijue. Wewe si unazijua zile timu? Timu 7 za kwao wanazo. Wazo wasubirie watakaa juu, lakini tutakwenda sisi tunachoangalia ni point. Kwamba mimi na pointi ngapi nimepata, uwiano wa magoli tutakwenda kuyajua mbele ya safari. Lakini cha kwanza na pointi 3 na goli 3. Sijaruhusu goli. Ni vitu ambavyo vya kulingia tu kwangu kwamba mimi hivi vinatosha. Au kama wanasema watakuja kufunga goli 30 40, wao mimi hela nitishi.
Baada ya ile game Ahmed alizungumza kuwa timu imecheza, matokeo yamepatikana, lakini kuna maeneo ambayo bado hayajakaa sawa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Yeye kama msemaji ambaye ninyi mnamwamini kazungumza. Mimi nakuuliza wewe MZEE Masatu ambaye unaamini kila anachokizungumza semaji lako Ahmed Ally, Simba unaona kuna maeneo yapi ambayo bado yana mapungufu na yanatakiwa kufanyiwa marekebisho sahihi ili kuimarisha Simba ambayo wana Simba wana matumaini ya kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Mimi nafikiri yuko sahihi kwa sababu kwanza moja, yuko karibu na walimu, Pia swala la sisi tunajua kwamba wachezaji tegemezi tuliwachukua 13 hata siku 30 ndani ya Tanzania hawana. Yuko sahihi kwa sababu bado tunatafuta ule umoja, muungano wa kuunganisha timu yetu. Kama ulivyoona juzi kaanza Ferdinand kaanza kucheza namba 8, namba 6 kaja kucheza Mzamili mwenyeji. Baadaye tumekwenda kubadilisha, tumekwenda kumleta na Augustine Okejepha kaja kuchukua dimba la chini. Na kwa tunajaribu ni kufanya kwamba mwalimu anatafuta namna gani atakavyowaunganisha. Unaelewa? Kwenye ubora tulishamaliza. Kilichobaki ni kuunganisha tu ili aliweze kutupa shida, kwa sababu wachezaji wote wapo kwa timamu na umetimia, kila idara, kila namba na watu watatu watatu, wanne wanne, au sio? Hatuna shida. Hilo litamalizika. Wewe wafikishe japo hata miezi 4, 5, 6 ndio tuwahukumu. Leo watu hata siku 30 hawajatimiza ndani ya ardhi ya Tanzania. Na tunafanya vizuri. Hatuna tatizo sisi.
Juma hili tulipokea taarifa ya kuwa mchezo wa Young Africans versus Veta Liondo utakuwa mchezo wa opening ceremony ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe wanasema sasa hivi klabu yao ni klabu yenye mvuto. Wewe hilo unalitazama vipi?
Sasa nilivyokuambia, wanasema mjinga ni wako.
Jinga ni lako. Kwa nini namaanisha hivyo? Wanajaribu kujitengeneza sana Yanga, yaani kujipapachua, kujiona ni wakubwa sana. Lakini kwenye mashindano yao tuangalie wako namba ngapi kati ya watu 10 bora barani Afrika.
13.
Kwa hiyo hao 10 nao tusemeje?
Wa kwanza mpaka wa 10 wapo kwenye renki za CAF nao.
Wale?
Timu 10 bora wanaitwa hivyo au 10 bora.
10? Sasa hao ndio watakao zungumzwa zaidi. Yanga anamzungumza nani? Wewe unaanza jambo nani?
Kwanza huo utaratibu umeandaliwa na CAF au ni utaratibu wao wao wameandaa?
Basi kakaangu hapa ananiuliza, niambie utaratibu huo ni wa CAF au utaratibu wa kwao wana Yanga wenyewe wametengeneza utaratibu?
Wao wamepewa jukumu hilo na CAF.
Wapewa jukumu hilo na chama shirikisho la soka barani Afrika ndio limewapa.
Shiriki CAF. Kwamba
Basi wana neema kubwa.
mechi ya ufunguzi
Kama taasisi yote ya Afrika inakosa ubunifu na maarifa kampa Yanga wa nafasi ya 15.
kwamba stahili
Nani?
Young Africans.
Yaani wasimpe Ale, wasimpe Wydad, wasimpe Esperance ya Tunisia. Yaani kote wamekosa watu, wasimpe Simba. Ndani ya watu 10 wamtafuta mtu kwa nje. Kwa
Unaowataja wewe hawaanzi hatua ya awali.
si wakubwa. Brother, mimi haya siyataki kwa sababu kwanza unajua nyinyi mnatukosea sana. Kwa sababu mtu anacheza na timu hazina kwao. Leo timu anayocheza nayo anaipa chakula, anailipia hoteli, anafanya iko hapo inasubiria tu kwamba ikamilishe iondoke. Sasa ushindani gani uliokuwa hapa?
Vita leo hawana fedha za kujimudu kiasi.
Wanapata wapi watu wa Malawi wale wanapata wapi? Mimi tangu nifahamu yangu tangu 1935 nifahamu Yanga hajawahi kucheza na timu ngumu katika mashindano haya. Waniambia moja tu, tangu Yanga imeanzishwa walikuwa wanacheza na Shelisheli na Komoro, walikuwa washiriki. Baada ya wachezaji baada ya watu wataalamu wa mpira kutoka Simba kwenda Yanga miaka mitatu hii, ndio Yanga wanaonekana wanapiga kelele. Wale ubingwa wanasema wanavaa 30, si ndio? Lakini wenye faida ni kuanzia 20 na ngapi? Toa tatu kwenye 30 baki ngapi? 27 yote zero. Walikuwa wanaanzaje? Na walikuwa wanaanza timu mbovu na hawaendi, lakini kwa sababu kuna Matia kitu watu wa Simba kwenda kufanya kazi pale, wanajaribu kupapachua, wanataka kupiga kelele sana bila sababu. Simba ndio modo wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Sisi hatuwezi kuwa na pressure, wacha wajitengenezee wenyewe. Sisi tunajaribu kuangalia misingi sahihi ya CAF inavyotengeneza. Sisi hatuna matatizo.
Lakini Clatous ameingia msimu huu na bao lake ndio hilo moja. Kwenye hii misimu miwili nyuma hawakuwepo wachezaji.
Wapi?
Umezungumzia kuna watu ambao
Sasa tunasema kuna acha wachezaji. Baadhi wanaoiongoza Yanga sio na Simba. Tunaangalia ile jiko linalotengeneza Yanga kufanya vizuri. Ukiwachambua watu wengi wote Simba pale wote.
Sasa kwa nini wanawapiga hizo propaganda ambazo
Ndio wanajaribu kutaka, unajua siku zote, unajua unamjua nani? Kiboko.
namfahamu?
Mnyama. Sasa akizaa abatizwa akipata dume mtoto la mwanaume, huwa anajaribu yule mtoto zile nyayo zinafiti kwa baba yake. Akiona tu kwamba zinakaribia, anaanza vita na baba yake. Anashindwa kujua kama yule ni baba yake. Kwa hiyo hawa wanajaribu kutafuta nafasi aliyokuwa nayo Simba waje, lakini hawawezi kuipata. Simba haijaanzishwa leo blaza. Simba ina mizizi mikubwa. Hii ndio mfano wa mpira wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Tanzania. Hii maneno ya barabarani kutengeneza cha watengeneze. Wewe na kuingia kliniki kafu unaweza kupa kazi Yanga.
Ndio wameshawapa. Sasa utafanya nini mzee Masatu?
Kwa hiyo wanaandaa CAF wenyewe wanakuja au
Kwamba wamekwenda kuomba wao hiyo nafasi?
Wanaandaa CAF wenyewe wanafanyaje?
Kwao
Wanaandaa CAF wenyewe au?
kuandaa vipi?
Ndio kueleza Jafeti, sikiliza.
Young Africans.
Hawa watu sisi tunawajua, wanajaribu kutaka kujitengeneza sana waweze kujipaisha na kuonekana wapi, lakini sisi tunawasubiri, hatuna mashaka. Wale wakubwa wote wa mpira ndani ya bara Afrika wanasubiri kwanza hawa burukenge wote wapurulane kwanza alafu sisi tunakwenda kupiga moja moja, tunaingia kwenye mashindano yetu. Sisi tulishawekeza kwenye mpira miaka mingi, ndani ya miaka 6 mfululizo tumetengeneza status ya kwenye mashindano, wala matatizo hatuna.
Sawa.
Acha na wajaribu kupapachua tuone inakuwaje.
Tumalize na Aishi Salum Manula. Majuzi alikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi pale KMC, kavalia uzi mpya wa Simba Sports. Licha ya kuwa na maneno mengi ambayo yamezungumzwa na mashabiki wa Simba Sports kumshuku hivi kumshuku vile, lakini bado ni mali ya wana Simba. Vipi kwenye hili unalo la kuzungumza lingine zaidi ya yale uliyozungumza nyuma?
Baada ya hili jambo, bahati nzuri nilipata kwa ndani kwa watu wakubwa na watu wangu wa karibu sana. Mimi hili sitaki kulizungumza na mwachia ndugu yangu Lawrence ili atalipapachua.
Naliacha, nalijua vizuri sana, lakini sitaki kulizungumza. Nikilizungumza litaniletea shida. Najua. Wewe ni mdogo wangu, tunajuana. Ili nikikwambia namna hiyo na mimi nilinde. Liache, tuliache hilo kwanza ndugu yangu, ili atalipiga nalijua. Hamna shida.